Yes, baada ya kumalizika kwa dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga, macho na masikio ya watu wengi sasa yanaitizama, je, vilabu hivi vitaenda kufanya nini katika ligi ya mabingwa barani Afrika? Nikukaribishe mtazamaji wa FGA TV ndani ya kipindi chako cha Sport Recap. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini kama ilivyo kawaida nitakuwa na Captain Joakim Mushi ambaye atakupitisha kwenye taarifa zetu kiundani zaidi. Tunarejea muda si mrefu. Yes, tumerejea tena mtazamaji wa FGA TV na hapa kama ilivyo kawaida ni upande wa kitaifa zaidi. Kubwa zaidi tunaenda kuangazia klabu ya Simba na Yanga ambao rasmi sasa wameweza kuelekea kwenye michezo yao ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kipi wanaenda kukifanya, kipi ambacho watu wengi wanakizungumzia? Joakim Mushi yuko hapa kwa ajili ya kukujuza yale yote ambayo unahitaji. Tukianza na klabu ya Yanga, Mushi, ambao wenyewe wameenda Angola. Ukiangalia timu ambayo wanaenda kucheza nayo, kiuhalisia mimi ndo naisikia kwa hivi ambavyo draw ilitoka, lakini tusidharau kwa sababu haisikiki. Ukiangalia Angola pia sio kwamba ni wageni kwenye mashindano mbalimbali, wanaenda kukutana na moja ya timu ambayo tuseme haina jina kubwa, lakini kutokuwa na jina kubwa kufanya Yanga waende kizembe.
Yeah. Sahihi.
Moja pia ya wachezaji ambao nimesurprise kuwasikia kwamba walimsajili Yanga kipindi fulani, ya Makudubela yuko katika timu ya Benguela FC.
Skudu.
Yanga anaenda kuanza vipi kwenye hii michuano kwa sababu hana takwimu nzuri kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika?
Ni mchezo utakuwa mchezo mzuri kwa maana tukumbuke awali Yanga waliishia hatua ya makundi, kwa hiyo wana ile kiu ya kufika pale ambapo waliishia. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri, na kikosi cha Yanga tumekiona dhidi ya hizi mechi mbili walizocheza dhidi ya Simba, dhidi ya Bandari, tumekiona ni kikosi kizuri. Na Yanga wanaelekea kule wakiwa wanajua kwamba kuna awamu hii kwamba wakivuka kuna timu tena watakutana nayo awamu ya pili. Kwa hiyo mimi naona Yanga wameenda wakiwa kamili, kwa hiyo chochote kinaweza katokea, lakini Benguela kama ulivyosema sio timu kubwa wala sio timu ambayo inatisha, lakini tukumbuke ndio washindi wa pili kwenye ligi ya Angola. Kwa hiyo wao wenyewe pia wana kitu. Kwa hiyo Yanga wanabidi waende na tahadhari kubwa.
Waende na tahadhari kubwa. Ukiangalia sajili ambazo wamezifanya Yanga, watu kuna baadhi ya maingizo mapya wameshayapa tiki kwa maana kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Kocha wa Yanga afanye kipi ili kwenda kuini mioyo ya mashabiki wa Yanga, kwa sababu kubwa zaidi kwa hapa ndani Yanga wamemaliza, lakini shida inakuja kwenye upande wa nje ya Tanzania. Hatua ya makundi walioishia misimu iliyopita, lakini ukiangalia takwimu zao kama nilivyosema haziko sawa. Robo finali walienda mara moja kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Awamu hii unaona wapi Yanga kwenye haya mashindano?
Tukumbuke mashindano haya ya CAF Champions League ni magumu, na kwa sisi huku Afrika imekuwa kwamba mimi nashinda kwangu na wewe utashinda kwako. Kwa hiyo ukienda ugenini ukapata ushindi, hiyo ni advantage kubwa, lakini pia ukienda ugenini ukapata draw pia inakuwa ni advantage kuliko kwenda ugenini alafu ukapoteza, kwa maana hizi mechi zimekuwa ni ngumu sana, kama nilivyokuambia Kayugo kwamba mechi zetu za Afrika kwamba mimi nitashinda kwangu na wewe utashinda kwako. Kwa hiyo Yanga wanachotakiwa cha kufanya cha kwanza, mpira una matokeo matatu, lakini wasiruhusu kufungwa kwa sababu mlima utakuwa mkubwa, kwa sababu tusitegemee kwamba wakija Lupaso au Benguela tunaweza tukashinda kirahisi. Hapana, ni timu imesajili kama ulivyosema, kuna mchezaji ambaye ashapita Yanga Africa na huyu ni Skudu Makudubela. Kwa hiyo ni timu ambayo ina mipango. Kwa hiyo kikubwa Yanga waende kula maintain, kama wakipata ushindi ni vizuri, ila wakipata draw pia ni vizuri kuliko kufungwa.
Kuliko kufungwa.
Yeah.
Tuangazie watani wao wa jadi Simba ambao sio story kwa Simba kwenda hatua ya robo finali kwenye michuano ya CAF.
Yeah.
Wameshafika mara kadhaa. Lakini angalia safari yao ya msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho, wamefika hatua ya finali.
Yeah.
Mchezo uliuona ulikuwa ni mgumu. Msimu huu maingizo mapya ambayo pia wameyafanya na sajili ambazo wamezifanya, wanaenda Botswana ambako sio kugeni kwao.
Yeah.
Wanaenda kucheza dhidi ya Gaborone FC ambao ni moja ya timu nazo sio kwamba awamu hizi za mwanzoni wanakutana na timu ambazo zinakuwa ni ndogo, ila test ambayo wanaenda kukutana nayo zinakuwa ni kubwa.
Yeah. Yeah.
Simba nao hatua hii katika ligi ya mabingwa Afrika msimu huu unawapa nafasi gani?
Simba tukizungumzia kiuhalisia, Simba ya ligi kuu ya NBC ni tofauti na Simba ya michuano ya kimataifa. Hili tunalijua. Kwa maana gani? Simba tunaona msimu uliopita wametoka kuwa washindi wa pili kwenye kombe la shirikisho. Hii inakuonyesha kwamba Simba wanapokuja swala la kimataifa wanakuwa na muonekano mwingine kabisa na wanakuwa kwenye viwango tofauti. Na Botswana tunakumbuka Simba washai kwenda Botswana na waliweza kushinda kule, na sikumbuki ni timu gani inaitwa, ila walipata ushindi. Walivyokuja hapa Simba wakafungwa. Kwa hiyo Simba wanaenda wakiwa wanajua kabisa hizi mechi ni za knockout, kwamba nikifungwa hapa. Na sasa hivi ubaya zaidi kwamba ukifungwa huko juu ushuke tena shirikisho, yani ukifungwa huko ndio imetoka. Tofauti na zamani kwamba ulikuwa unaweza kufungwa klabu bingwa unaweza ukashuka kwenye shirikisho, lakini sasa hivi hiyo kitu hakuna.
Ukaenda upande wako.
Kwa hiyo Simba wataenda wakijua kabisa kwamba tukipoteza huu mchezo na tumetoka kupoteza dhidi ya watani wetu, kwamba sisi tunaanza ligi tukiwa tuna muonekano mbaya. Yaani kwa hiyo mimi naona Simba wataenda wakiwa wamejipanga kwamba hii mechi ni ya ushindi, kwa maana ukiangalia mechi mbili za nyuma walizopata matokeo sio mazuri kwa upande wao.
Watu wengi kwamba kwa sasa hivi hawana imani na tuseme na kikosi cha Simba cha kwanza, kwa sababu hawaelewi nani na nani ataanza kutokana na maingizo ambayo yameingia. Lakini wengine wameenda mbali zaidi kusema kwamba sajili ambazo zimefanyika zingine bado hazijaonesha yani kile kitu kikubwa ambacho watu walikuwa wanakitarajia. Unaungana nao ama kuna sehemu unawapinga?
Hapana, mimi siwezi kuungana nao kwa sababu unapozungumzia dabi, dabi siku zote inabakia kuwa dabi, ndio maana inaitwa dabi. Yaani kwamba kuna matokeo ambayo unaweza ukayapata hata kama timu yako ni nzuri, ila tunaporudi kwenye mashindano huku, ndio maana nimekwambia Simba ya kwenye ligi ni tofauti na Simba ambayo inakuwa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi naamini hawa wachezaji ambao watu wanawabeza, hawa wachezaji ambao wanaona hawana uwezo, wengine hawajaperform vile watu walivyokuwa wanadhania, mimi naamini hawa wachezaji wa Simba wanaweza wakafika mbali, kwa maana tunajua hata mechi iliyopita kuna baadhi ya wachezaji walikosekana, hatujamuona Mohamed Bajaber, hatujamuona Jonathan Sowah. Kwa hiyo mimi naamini Simba bado wana kikosi kipana, bado naamini Simba wanaweza kufanya makubwa, ila kusema kwamba wachezaji bado hawajaungana, hapana, hayo ni maneno tu ya watu. Yeah.
Azam FC pamoja na Singida Black Stars kwa uchache wanaenda kombe la shirikisho. Azam sajili nzuri, kocha mzuri wanaye msimu huu.
Yeah.
Unaona wapi kwenye upande wa kombe la shirikisho ambao kwao imekuwa ni mfupa mzito?
Azam FC msimu huu mimi naona kufanya vizuri. Kwa maana gani? Wana mwalimu ambaye tayari analijua soka la Afrika, pia wana wachezaji ambao tayari wameshazunguka, wanajua mpira wa Afrika upoje, sijui unanielewa. Tukimzungumzia Himid Mao Mkami, tayari ashazunguka, ashacheza Misri, kwa hiyo anajua. Tukimzungumzia mtu kama Kanuti, tayari ashacheza klabu kama ya Simba, kwa hiyo anajua michuano mikubwa inakuwaje.
Yeah.
Kwa hiyo Azam FC kwa safari hii ama kwa msimu huu naona kabisa kufika mbali. Yeah.
Na Singida Black Stars wao kwenye mashindano ndo yanaenda yanakuwa ya kwanza kwao.
Yeah.
Ukiangalia watu ambao wamekaa nao wachezaji wakina Kibabage, Chama pamoja na akina Aucho, unaona akifika sehemu fulani kufika hata makundi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tusiwape mzigo mkubwa sana Singida Black.
Moja ya klabu ambayo na imani nayo kwamba inaweza ikafanya vizuri kwenye hii michuano ya kimataifa ni Singida. Kwa maana gani? Singida wametoka juzi kucheza tu mashindano ya Kagame na wamekuwa mabingwa.
Yeah.
Kwa hiyo unaona ni timu ambayo tayari ipo kwenye motion, ni timu ambayo tayari kama wachezaji tayari wameshaungana. Tunamzungumzia mtu kama Chama ambaye hapa ubingwa, tunamzungumzia mtu kama Aucho ambaye tunajua performance yake toka alivyokuwa Yanga, wakina Kibabage, wakina Metacha. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo tayari ina muunganiko, pia ina wachezaji wakomavu na wachezaji wakubwa. Kwa hiyo kwa Singida sijui kipi kitokee, ila nawaona kufika mbali.
Mushi anaona timu mbalimbali za hapa Tanzania zinaweza zikafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa ya CAF. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini nilikuwa na Captain Joakim Mushi, na hapa tunafika tamati ya Sport Recap kwenye upande wa kimataifa. Tukutane tena wakati mwingine ndani ya FGA TV.